Kuja hapa kwenye mkutano wa rais ametuita, TUMEKULA UBWABWA kwanza na tumepata matangazo yake. Ni faraja sana kwamba tutakwenda kufanya mikutano ya hadhara sasa bila vizuizi, na wale mapolisi sio tena wa upande mmoja, walikuja kutulinda wote, natulinda alafu wanatoa maelezo. Kwa hiyo ni jambo la KUFURAHISHA, jambo la KUFURAHISHA sana. Tumeondoka zile zama za kutishana, hawa hivi, hawa ni chama tawala, hawa ni chama vyama vingine hawavijui. Mimi nafikiri sasa hivi ni jambo jema, tunakwenda tujaribu kuona sasa kwenye practice tutafanyaje, maana maneno ameyasema rais hapa. Sasa kuelewa kwetu ni tofauti. Sasa huko kwenye practice ndio tutakapoona sasa polisi wameelewa vyake na sisi tumeelewa vyetu, nini kinachofanyika huko kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nafikiri sina kubwa sana la kusema zaidi ya kutoa pongezi, hongera kwa rais. Na hii siku tulikuwa tunaingojea sana, yaani imechelewa sana, tulikuwa tunaingojea sana. Tuwe huru, tuondokane na zile zama za kwamba mimi nimeshasema, basi tufanye kazi ya kuijenga Tanzania nzima, wote tufanye kazi moja, na ni jambo jema. Asanteni sana.
Pengine katika hatua hii ambayo imefikiwa, tuwatarajie kuwaona katika nyadhifa mbalimbali kwenye upande wa serikali?
Hilo alikuzungumzwa, na mimi siwezi nikalisemea sababu ni jambo ambalo alikuzungumzwa. Kama rais ataamua kuwaweka watu sehemu zingine tofauti, sikulisikia, lakini kama atakuwa na nia hiyo, labda unafahamu, watu watapokea.
Mheshimiwa Rais wakati anaongea ameongea kwamba mkiwa mnaenda kukosoa kuhusiana na swala lake la yeye kukopa, basi muelezee na yale anayokuwa anafanya na hiyo mikopo. Nini maoni yako kuhusiana na swala la serikali kukopa?
Kukopa sio jambo baya tangu zamani. Mtu anakopa ili kile alichokopa akakifanyie kazi. Sasa kama umekopa bila kuwa na lengo, itakuwa jambo sio zuri. Kwa hiyo watu wanalalamika kwamba mikopo mbona imekuwa mingi na wananchi hali zao ni mbaya za maisha. Kwa hiyo nafikiri wangekopa alafu wakaangalia wananchi kwanza. Sababu ukisema tu unajenga reli, sasa mtu atakula reli. Wewe hapa sasa hivi umeshakula wewe? Ni umeshakula. Sasa ukishakula wewe ndio maisha yenyewe yanakwenda. Mimi nitajua utaishi miaka mingapi? Ili chuma linakuja liweka nitakaa miaka yote huko sasa ya nini? Na mimi nataka kuishi. Kwa hiyo watu wanaposema kwamba hali ya maisha ni ngumu, maisha ni mabaya ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wana shida. Shida hiyo ambayo inabidi waiangalie, sio jambo baya. Unakopa alafu na huku unawaangalia wananchi, sio jambo baya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.